Yeye mwenyewe anaifahamisha. Steve Nyerere, heshima yako kwa.
Ah, salama, habari yako bwana?
Safi kabisa. Bwana, jambo linazidi kuwa kubwa kila siku, watu huko kelele, yani anazungumzika NANDY, anazungumzika Billnass tu.
Ah, ni kwa sababu ya wedding. Wedding is wedding. Wedding ya kitaifa, wedding ya halmashauri, wedding ya kata, wedding ya kila mtaa, wedding ya kila mkoa. Wedding ni hii moja tu. Wedding is wedding. Ni siku ya Jumamosi. NANDY and Billnass is wedding.
Watu walikuwa hawaamini kama wale watu ambao walikuwa wanawasema watu kutokea Al Jazeera, kutokea CNN watakuwepo. Na leo niliona ulikuwa wakati ulikuwa Clouds.
Nimepigwa simu. Mantum Albidadi. Yule anaitwa Mantum Albidadi. Albidadi ni mtu mmoja mfalme huko kwenye visiwa vya Kiarabu. Yala shabala hafidh hali hadidu kula hafidh kale hada. Amekubali kuja, anasema yeye ataingia siku ya Ijumaa saa 10:30. Nitaenda kumpokea airport Mantheni Belbidadi. Yeye ndo ataingia hapa Mantheni Belbidadi. Huyo ni mtu kiboko, ndio Mantum wa nchi hizi za Kiarabu. Ndio umemuona kanipigia simu pale, kazungumza ya kwake, kaniambia Steve, yala bidan yala inna hadhala hadil ma NANDY yaklana bilinas yakula hafla wal halu hasala halu hasala hala halu hasala halu hasala, ni sawa inshallah, yani kwamba Mwenyezi Mungu amebariki na yeye atakuwepo. Yalu hasala.
Maneno yalikuwa mengi sana pale. Yani sasa watu wanaweza wasielewe yale yote alikuwa anazungumza nini hasa yani.
Yeye alikuwa anasema anawashukuru kwa sababu anamjua NANDY kitambo na anamjua Billnass kitambo kupitia sanaa ya muziki. Sanaa hii imekuwa sana. Kwa hiyo kupitia yeye na mimi kwa kuwa na mahusiano nao vizuri, mimi na mahusiano na bara la Arabu, hii Waarabu wote wa Afrika. Hii Waarabu waliokuwepo Morocco, Waarabu wa Omani, Waarabu wa Saudi Arabia, Waarabu wa Dubai, Waarabu wote unaojua wewe. Mimi ni mmoja kati naingia katika vile vikao vya Mantum. Naingia kuamua maamuzi mazito ya Kiarabu. Kwa hiyo wamekuwa marafiki zangu muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu kuona rafiki zangu wanaunga mkono juhudi zangu hususan kama hii harusi. Ndio maana nipende kumshukuru kuchukua nafasi hii na kumpelekea salamu huko alipo kupitia chombo hiki, kumwambia ya fil hadhin ya kula habid ala yuhsala hada la hadi.
Huo ni ugeni ambao tunaupokea jioni ya saa 10. Tuachane na hiyo. Ugeni gani mwingine ambao tunatarajia unakuja?
Wapo makampuni mbalimbali kutoka Iringa. Kuna kampuni kutoka Iringa nadhani unaielewa, wamekuja wawakilishi wake na mabalozi wake. Na kampuni ya Asas inakuja inaleta mabalozi na wananchi pamoja wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Iringa wanakuja. Lakini kutoka Geita umeshana wabunge wao wanakuja. Lakini kutoka Bukoba Mheshimiwa Bashungwa anakuja. Lakini kutoka vile vile Lindi anakuja Mheshimiwa Nape anawakilisha Lindi. Lakini vile vile kwa Mchengerwa naye ameniahidi anakuja. Bwana Shaka Hamdun Shaka ameniahidi anakuja. Nimealika watu. This is wedding. Umeshanielewa. Doto Biteko ameniahidi anakuja. Waziri Rajab ameniahidi anakuja. Nimealika watu my brother. Nimealika makatibu wakuu wote wa wizara zote. Umeshanielewa. Nikaja nikaalika mawaziri na manaibu waziri. Nimealika manaibu waziri wa staff wakina Shoza na nani nimealika. Lakini vile vile nimemwalika waziri mkuu, na mwalika makamu wa rais, na mwalika na mheshimiwa rais. Na waalika waje, aidha wanaweza wasije, lakini wakaangalia kupitia nini? Television. Kwa hiyo napo watakuwa wamehudhuria nini? Wedding. Kwa hiyo nasema hili ni jambo la kitaifa, ni jambo zuri kuona wasanii wetu wanafunga pingu za maisha. Lakini kikubwa zaidi navialika na vyombo vya usalama nchini ambayo ni muhimu sana. Sisi tuko hapa kwa ajili tunatembea tunafanya wedding, lakini tuko chini ya usalama mzuri ambao tumeandaliwa mazingira mazuri. Nao nawaalika sana. This is wedding. Wedding ni number 1 toka Tanzania tumepata uhuru, NANDY and Billnass.
Sawa, sasa watu wanajiuliza kwa sababu washazoea harusi nyingi ama wedding nyingine, watu huwa wanakuja maharusi wanaingia labda na farasi, wengine wanaingia labda na magari pale. Nataka wewe kama mwenyekiti, the way ambavyo umepangilia itakuwaje? Yani watu wanaweza wakaingia wakaja kuangalia kitu cha aina gani pale?
Sasa nikisema nitakuwa nitaharibu utaratibu. Nikisema nitaharibu utaratibu kwa sababu atakachoingia nacho NANDY na Billnass hakuna Mtanzania atategemea. Labda niseme hakuna chini yangu Mtanzania ambaye atategemea. Ni kitu ambacho hakijawahi mtu kufanya. Kwanza tunaenda kuriski maisha ya wasanii hao watakavyoingia, tuna riski. Na ndio maana tumeagiza ambulance nyingi za kutosha
Kazi gani?
kuangalia tu isije ikatokea la kutokea. Tunaenda kuriski maisha yao na tunaomba dua kwa sababu tunaenda kufanya kitu cha ajabu, ingia yao haijawahi kutokea Afrika na duniani. Beckham amefanya harusi, hajawahi kufanya hivyo.
Messi amefanya harusi hajawahi kufanya hivyo. Jinsi ya kuingia ukumbini haijawahi, never never it.
Mwenyekiti, gharama sasa, yani kwa haraka haraka budget mpaka sasa hivi tumefikia kiasi gani?
Mpaka jana niliuzia mabenki walikuwa wananiuliza kama ni kweli tunaweza tukazitumia hizo hela zote, kwa sababu mabenki wana tabia moja, ukiweka hela nyingi wanakupa ile asante. Unaweza ukapewa pick up new model, kama zikiwa zinazidi wanakupa pick up new model mbili. Umeshanielewa? Sasa mpaka sasa hivi zimefika gari tatu. Ndio
Maana ni kiasi kikubwa sana.
kiasi kikubwa sana. Na fedha sisi ambao tumefundishwa miko ya fedha, huwezi ukahitaji tu hela hivyo.
Watu wanasema hapa baada ya harusi kuisha huenda kukawa kuna watu wakatajirika kwenye harusi.
Hapana, hizo akili za kitoto, hamna kitu kama hicho.
Sawa. Lolote la kuwaambia sasa mwenyekiti?
Unaona watu wote wa wedding hawa hapa.
Mwenyekiti, la mwisho lolote ambalo unaweza ukawaambia watu ambao watahudhuria siku hiyo?
Mtuombee. Shughuli ni watu na watu ndio hao tunaowategemea. Hii shughuli haijawahi kutokea, tunaenda kuvunja history na miko ya harusi. Sasa hivi Tanzania na awamu ya Mama Samia hatufanyi tena harusi. Awamu ya Mama Samia kauli mbiu. Awamu ya Mama Samia Hassan Suluhu awamu ya 6, no harusi, no kufunga ndoa, wedding. Ndio kauli mbiu.
Watu wameipata.
Naomba kuanzia leo awamu ya 6 ya Samia Suluhu hakuna harusi, nalitamka ili hakuna nini? Harusi. Hakuna harusi, hakuna kufunga ndoa. Kuna kitu kichi.
Taratibu umebadilika, inabidi
Utaratibu umebadilika wa awamu ya Samia Suluhu. Kuna kitu kimoja tu kinaitwa wedding. Na wote kuanzia leo ambao mnatarajia kufunga ndoa, awamu ya mama inakataa kusema harusi.
watu wamependa huduma yako, wanasema mwenyekiti amesimamia hili jambo limesimamika vizuri. Mtu akitamani star yoyote mwingine sasa kusimamia shughuli yake kama hivi ambavyo umeibeba hii shughuli ya NANDY na Billnass.
Hii ndio harusi ya mwisho.
Kwa nini?
Nafanya kazi za taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Sina tena habari ya harusi. Kama vijana wangu wameniomba na mimi nimechanua weredi. Ni zaidi ya kutanua wigo tu, kuwa na marafiki wengi.
Wedding moja,
Umeshanielewa? Lakini kiukweli hii ndio harusi yangu ya mwisho. Zingine zote nitakuwa nachanga kama wanavyochanga wengine na kustafu.
wedding moja na kustaafu.
Hii ni wedding moja na nitaachia ngazi. Asante. Nimeridhia. Waingereza waita kuswim.
Eh.
Nimeridhia NSSF kuwepo kwenye wedding hii.
Eh. Sawa sawa.
Lakini nimeridhia NSSF kesho asubuhi.
Ah. Aha.
Maana sisi ndio waoaji na waoaji ndio wenye amri.
Mm. Ndio.
Together we can, Waingereza wanaita.
Ndio.
You understand?
Yes.
Kesho asubuhi tunaenda kuangalia yale majengo ya NSSF kule.
Mm. Nyumba.
Nyumba zile.
Mm.
Mwenyekiti na maharusi, nyinyi mtatusamehe.
Pamoja na maharusi wako. Sawa sawa.
Inategemeana mudi yangu nitakayoamka nayo.
Haina shida.
Yes.
Basi tumekuelewa.
Wadau wa Kigamboni tutaenda na Mwigulu Junior.
Mtaenda naye Musa Hussein, sawa.
Mwigulu Junior naye ataenda.
Haya.
Umeshanielewa bwana?
Mhm.
Lakini baada ya hapo tutaenda kuangalia maendeleo ya lile daraja letu, ambayo daraja ile limetoa fursa sasa hivi unalipa kama kibando hivi mwezi mzima.
Mm. Mm.
Hao ndio nani?
Safi kabisa. NSSF.
Na NSSF kesho kutwa kwenye harusi yetu.
Mm.
Swaga zao, mimi najua wanawake wa NSSF wanajua kuvaa.
Ndio.
Na ninajua wazee wa NSSF wanapokuja kuja kula ulimi.
Kuvaa tai. Mm.
Kwa hiyo tafadhali wawahi tumake meza pale. Unakuja mashuka.
Basi sawa mwenyekiti, tunakushukuru.